Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea issue kama haya. Huyu dem tulimuona kwa Director J jana. Amekuja kucomplain kama mapenzi yake na jamaa yake inapungua kwa sababu haizai. Kuna vitu ilitendeka, sasa yeye hawezi zaa. So anataka kuona kama hubby yake bado anampenda au love zimepungua kwa sababu matokeo yake hawezi zaa. Ako na kasoro kadha na kadha. So mi kitu nasema, kama uko na mapenzi yako na unaona mbili tatu haiendi vizuri, we kwanza before ukuje kwa media, before ukuje kwa YouTube, fanya uchunguzi yako chini ya maji kama mwanamke au kama mwanaume, kwa sababu hii mambo ya kuanikana si mzuri. Yeye akuje aone, unajua atachukua negative, hatachukua positive, wala atachukua vile wewe unafikiria. Wewe ungefanya uchunguzi wewe mwenyewe, na njia ya kufanya uchunguzi bwana yako ni njia nyingi, kwa sababu unamjua. Unaweza mwekea mtu ujue anaendanga wapi na wapi. Unaweza chunguza simu yake, ujue anaongea na kina nani. Chini ya maji, unaangalia WhatsApp, messages, Facebook, hizo vitu ambao wanapenda. Lakini sasa ukikuja kwa media, hajui. Hii kwa media unajua hii kitu itasambaza aje. Itaenda kwa marafiki zako wataona. Rafiki zako atapeleka kwa rafiki zake. Hii mwenyewe itamfikia. Haone. Bibi yake amempeleka kwa social media ili kujua kama bado anapendwa au hapendi. Bibi yake akaja kupeleka kwa social media kumfanyia loyal test, yaani kumsanitize. Na huyu mwanamke anakaa kama ya Vicky. Huyu mwanamke anakaa kama ule Vicky. Au si yeye. Anakaa kama ule wa Vicky ambao wanasema mtoto yake alipata accident kwa stairs, mtoto akatoka. Anakaa kama yeye. So vitu kama hizi, fanya uchunguzi wewe kama mwanamke ambao uko na akili. Si unafanya vitu rafu rafu hivi. Hii ni makosa amefanya sana kukuja kwa social media. Kwa social media si ya mtu mmoja, wala si ya watu wawili. Social media ni public demand. Ni dunia mzima. YouTube ni dunia mzima. Unaangaliwa na ule anakujua na ule hakujui. So ukifanya uchunguzi, au kama unaona wasiwasi, wachana huyo mtu. Kwa sababu hakuna maisha ambayo unaweza ishi na mtu kwa mapenzi kama uko na wasiwasi au kama uko 50-50. Hii ndio mistake ambayo madada zetu wanafanya na waume zetu wanafanya. Anasema tit for tat is a fair game. Yeye akicheatiwa na yeye pia anacheat. Hiyo si solution imefanya. Wewe kama uko na wasiwasi na relationship yako, wachana nayo. Wewe kama uko na wasiwasi ya kitu, wachana nayo. Tunafundishwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia kitu ambayo uko na wasiwasi usifanye, wachana nayo. Kitu ambayo uko na hofu, wachana nayo, usifanye. Tunafundishwa hivyo shortcut. Kwa sababu ukifanya ile kitu ambayo uko hofu nayo, uko na wasiwasi, roho yako bado itakuwa na donda, bado itakuwa nasema, kwa nini nilifanya, kwa sababu gani nilifanya? Hadi utakuwa unajiuliza maswali ambayo huwezi jijibu. Unawambia wachana nayo kitu ambayo uko na wasiwasi. Kama unaweza kuwa na wasiwasi, example, unatembea, unasema, "Hii barabara nikipita, nitapata adui, nikipita hii hakuna adui, au nirudi home." So uko na wasiwasi hujui ni nini. Kitu utafanya, ile barabara uko na wasiwasi, wachana nayo usipite. Kama roho yako itakwambia rudi home, rudi home. Kama roho yako itakwambia fuata barabara ingine, fuata hiyo. Kama sasa, love yenyu, mapenzi yenyu, relationship yenyu, umeshaanza kuingiza wasiwasi, unaenda wapi? Mapenzi yenyu umeanza kuwa na wasiwasi, unaenda wapi? Alafu unakuja kwa social media. Ikusaidie, itakusaidia aje? Wakati ulikutana na yeye, hubby yako, social media alikuwa? La, wakati umeishi na yeye, hizo mwaka umeishi na yeye, au hizo masiku umeishi na yeye, social media alikuwa? Hapana. Na huyu akiangalia, anasema hubby yake amekaa nao kama 2 months or 2 years or 1 year. Hiyo bado is too young to complain. So una complain nini? Au wakati ulikuwa unamkuta, ulimkuta na mtu mwingine? Au wakati ulimkuta, ulimkuta kama roho yake imebreakiwa? Au wakati ulikuwa unamkuta, ulimkuta kwa hali gani ambayo umekaa kwa hiyo muda mfupi na umeanza kuwa na wasiwasi? Hujakaa mwaka.
Mwaka kadhaa. Umekaa hizo mwaka kidogo au mwezi kidogo hizo, umeanza kuwa na wasiwasi. Mbona? Unaona kama uko na mtu mwingine, na kama wewe huzai, si umpe basi ruhusa akuwe na bibi ya kuzaa, wewe ikuwe tu ya ngono, ukuwe tu na fitness. Kwa sababu gani? Saa ingine mume anaweza kuwa anataka watoto na wewe mwenyewe huwezi produce watoto kwa sababu kulingana na accident ambao uko nao kwa body yako. Like the video, share the video, subscribe.